Namshukuru Mwenyezi Mungu, nina furaha sana mechi ya leo. Nimefurahi, sijapoteza muda wangu kuja kuiangalia mechi ya Azam na Simba. Kiukweli nimeshuhudia kati ya mechi bora kabisa. Nimpongeze mtani, kusema la ukweli wamekuwa na mechi nzuri. Niipongeze Azam, wamekuwa na mechi nzuri. Kusema la ukweli nimeenjoy mechi, yaani nimeshuhudia mechi moja tamu. Refari nimeona kabisa ametulia, amechezesha mpira. Jamani, Tanzania refari ni mmoja tu, Arajiga ni refari jamani. Arajiga ni refari, CAF hajakosea kumpeleka huko kwenda kuchezesha mashindano ya CAF. Yaani nimeshuhudia mchezo ambao mwenyewe nimefurahi. Jamani, Simba bila ya penati mnaiona. Bila kupewa penati, haya ndo matokeo ya Simba Sports Club. Sio, umenielewa? Bila matokeo ya penati, bila maamuzi, wamekutana na mwamuzi ambaye hana mbambamba, mwamuzi ambaye amenyooka. Sawa?
Zile kauli za kwamba Simba na Azam ni familia na leo mchezo umemalizika ni 2-2, unazungumziaje hilo?
Bwana, leo nilichokiona leo ndugu yangu kakataa leo.
Leo sio familia.
Leo kakataa kabisa, yaani leo kakataa mazoea. Walimzoea sana, wamemtusi sana. Na hisi leo kaamua kubadilika, kaamua kuwa challenge Simba Sports Club. Na leo nimeona a big challenge, a big game. Yaani leo tumeshuhudia mpira mzuri. Binafsi mimi mwana Yanga nafurahi kwa sababu najua rasmi wananikabidhi kijiti cha kuongoza ligi. Sio status tena, leo ninageuka profile na wakinikabidhi wenyewe. Nakaa kileleni, kileleni kunakuwa baridi. Nasikia baridi Baraka Yanga. Nasikia baridi. Jamani, mic zimejaa zote zinafurahi kuniona ninavyofurahi mwana Yanga kwa matokeo.